Pia ni maiti. Kwa kumalizia, ndugu zangu, katika vituo vitano ambavyo kila aliyeandikiwa kuja kuishi duniani, kituo kigumu ndugu zangu kuliko vituo vyote ni kituo cha kaburi. Kwa haraka haraka, kituo cha kwanza wanawachuoni wametuambia ni tumboni mwa mama. Kituo cha pili ni duniani. Kituo cha tatu ni kaburini. Ndugu yetu hapa, japo tunampenda kweli kweli, lakini kwa ridhaa yetu sote tumemfunika kwa mchanga zaidi ya tani 7.
Allah.
Alipokuwa hai tulikuwa hatukubali hata mchanga umguse apate madhara yoyote, lakini leo sisi wenyewe tumeamua kumzika na kumfunika kwa tani 7 ya mchanga. Mshairi anasema, laisa algharibu ghariba ash-shami wal-yamani inna alghariba gharibu al-lahdi wal-kafani. Mgeni hasa sio yule anayetoka Sham akaenda Yemen, bali mgeni ni yule ambaye atalazwa kwa mara ya kwanza mwanandani.
Allah.
Bedui moja hajawahi kusafiri maisha yake. Safari yake ya kwanza anasafiri, alipofika huko alikokuwa akitegemea kufika, usiku wa kwanza alikosa usingizi. Kisa na mkasa, chumba hajakizoea, tandiko hajalizoea. Akaanza kuimba mashairi yafuatayo, akasema: faraktu mawdi'a marqadi fafaraqani as-sukunu alqabru awwalu laylatin billahi qul li ma yakunu. Leo nimetengana na chumba changu, tandiko langu, godoro langu, kitanda changu. Nimekuja ugenini, utulivu umenikimbia, usingizi umetoweka. Ikiwa hapa duniani kitendo cha kubadili tandiko na chumba usingizi na kosa, niambieni mie kaburini usiku wa kwanza nitalala?
Allah.
Ndugu yetu yupo katika kituo cha tatu, cha nne kinaitwa Al-Barzakh, na ndani ya Qur'an kimetajwa mara moja tu katika Suratul Mu'minun, na cha tano cha mwisho kinaitwa kituo cha Yaumul Al-Mahshar, siku ya Kiyama.